Nimefurahi sana kwa ushindi wake. Yaani nimefurahi mno kwa sababu ni mtetezi wetu na ana malengo ya kutuokoa katika hali tulionayo na tufikishe tunakotaka kufika. Kwa kweli nimefurahi sana. Huyu Lissu kama Lissu ni mtetezi wa wanyonge, atatufikisha kwenye mahitaji yetu ambayo tulikuwa tunayatarajia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotenda mpaka na yeye mwenyewe kupita. Tunasema asante.
Kwa majina naitwa Ahmed Siwa. Mimi ni mdau wa siasa. Kwa uchaguzi uliofanyika jana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu wenyekiti na makamu wake na Lissu kuchukua hatima ya mwenyekiti wa chama, binafsi nimeona ni nguvu kubwa sana ya siasa iliyoko ndani ya chama. Kama makamu anaweza kuja kuwa mwenyekiti na akamchallenge mwenyekiti na wapiga kura na wanachama wakakubali kabisa kwamba huyu sasa hivi anastahili kutuongoza, ni jambo jema na ni siasa ambayo imekomaa kabisa kabisa. Hilo tu ndo kwangu ambalo nimeliona ni jambo bora na tunategemea makubwa kutoka kwenye hicho chama. Ushauri ambao naweza nikautoa tu ni wasimamie itikadi na za chama.
Ushindi wake katika demokrasia tunauona ni namna gani demokrasia inazidi kuimarika, kwa sababu wao kama wanachama wametumia haki ya kimsingi ya kuonesha kwamba Tanzania demokrasia, na sisi kama wananchi au kama Watanzania tunazidi kujifunza, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba haya yote ni matunda ambayo tunayaona kuwa demokrasia inazidi kukomaa ndani ya taifa letu, na ile imeonyesha kwamba hakuna hatima ya mwenye cheo katika demokrasia. Mtu yeyote anaweza akawa kiongozi pindi wanachama wanapomtaka mtu wao au wanapoona kwamba anahitajika mtu fulani katika nafasi hiyo ambayo wamefanyia maamuzi katika uchaguzi wao. Tunashauri viongozi watambue kwamba uongozi ni dhamana, na kama uongozi ni dhamana, tunawajibika kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo wananchi wanayataka, ili mwisho wa siku kuzidisha imani juu yao kwa viongozi wanaowachagua.
Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Freeman Mbowe kwanza kukubali kuitisha uchaguzi. Ameonyesha kwamba yeye ni mzalendo na pia ameonyesha kwamba yeye sio mroho wa madaraka. Lakini cha pili pia tumefurahia ushindi wa Mheshimiwa Lissu. Ushindi tumefurahia kwa sababu tunahitaji kuona uongozi mpya, sio uongozi wa zamani unakuwa ni huo huo miaka yote. Lakini cha pili tunahitaji mabadiliko na vitendo. Hatuhitaji tu mabadiliko, lakini yanakuwa mabadiliko tu kwamba iko CCM iko Chadema. Tunahitaji mabadiliko lakini pia na matendo. Miundombinu kwanza inakaa vizuri, kwenye mahospitali kunakuwa na uboreshaji, kwenye mashule, ndio tunachohitaji sisi.